Sasa nikukumbusha kwenye utoto wako, kwa sababu ukirudi kwenye hizo taarifa hizo, mambo uliyokutana nayo, experience uliyokutana nayo, namna ulivyokuwa ukidefine maisha, namna ambavyo ulikuwa unaona maisha yalivyo, hiyo ndio imeathiri maisha yako mpaka leo. Na imeathiri kiroho chako, naongea na mtu sijui, imeathiri kimwili chako, kiuchumi, fikra, mawazo, ubunifu. Naongea na watu sijui. Yeah. Watoto wenzetu huko wa mataifa mengine, na wao wana tamaduni zao za kuwalea watoto, sawa? Wanawa-expose kwenye mambo mengi. Hawalimit, wanawaachilia kwenye mambo tofauti tofauti ili waweze kujua interest, huyu mtoto anapenda kitu gani, si ndio? So katika kufanya hivyo wanaweza kutambua kwamba mtoto huyu anapenda upishi, lakini wamesha expose kwenye mazingira tofauti. Mtoto huyu anapenda ufundi, anapenda kuchokonoa chokonoa vitu. Kwa hiyo wanaweza kuidentify kipawa. Naongea na mtu si, ukiona hivyo unatambua kwamba ndani ya mtu huyu kuna kitu asili ambacho kipo ndani. Naongea na watu, kwa nini tunaita asilia? Kwa sababu hujakipanda wewe. Ni mtoto mdogo, si ndio? Maana ni kitu ambacho Mungu ndio amekiweka ndani yake. Matokeo yake au madhara yake nini unajua? Yule mtoto anapokuwa, watu wasipogundua vitu kama hivyo, utaanza kumlazimisha. Wewe unapenda watoto wako wajue kufuga ng'ombe na mbuzi. Haya ndio maisha yetu ya Kitanzania. Unaanza kuwapeleka, unawasukuma waende kwenye nini? Kwa sababu unapenda ujenzi, unaanza kuwafundisha koleo inashikwa hivi, changanya udongo. Listen, kama wewe ulirithishwa na babu yako, ni mistake ambayo ilikukuta wewe. Usifanye mistake hiyo iende kwa nani? Kwa mtoto. Kwa sababu wewe mwenyewe hapo una kazi kubwa ya kujitoa kwenye hivyo vifungo, hizo taarifa. Ni kazi kubwa. Kwa sababu imagine ufahamu ulioubeba ulionao mpaka leo, jinsi unavyotazama maisha. Kwa kuna aspect inakosekana. Kuna taarifa sahihi haipo wapi? Ndio maana unavyoyatazama mambo na kuyatafsiri ni hasi tu. Ni kwa sababu ya taarifa iliyo ndani yako.